Rafiki yangu mpendwa, popote pale ulipo, karibu tena katika somo letu siku hii ya leo. Tutaendelea na somo la Utatu Mtakatifu, The Holy Trinity. Kwenye video iliyopita tulianza kuangalia kuhusu fundisho la Utatu Mtakatifu. Ni kwa nini Wakristo tunafundisha kwamba tunamwabudu Mungu mmoja aliye katika Utatu Mtakatifu kulingana na neno la Mungu, kwamba yeye ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, lakini ni Mungu mmoja. Kama hujaangalia somo kwenye video ya kwanza, na kushauri nenda kaifuatilie kwenye Facebook, kwenye YouTube ya Dr. Zakayo Nzogere, na utaweza kujua nini tulikijadili. Sasa niliahidi kwenye video ya pili tutazungumza ni kwa nini katika Utatu Mtakatifu Yesu Kristo anatambulishwa kama Mwana wa Mungu, the Son of God. Kwa nini anaitwa Mwana wa Mungu? Sasa hilo ndilo ambalo tutaliangalia katika somo letu la siku ya leo. Sasa kwa kuanza, labda niweze kuweka tu ufahamu wetu pamoja kwa kutumia mfano huu. Kwa mfano, unatembea kwenye barabara ambayo ni busy, barabara ambayo ina magari yanapita, pikipiki, waenda kwa miguu, ni barabara ina shughuli nyingi. Na wakati unatembea unavuka ile barabara, unaona kuna msururu wa siafu. Tunawafahamu siafu, eh? Siafu wanatembea kwenye line wale. Kwa hivyo kuna msururu wa siafu ambao unajaribu kuvuka barabara. Barabara ambayo kuna magari, kuna pikipiki, baskeli, waenda kwa miguu, na wale siafu wanavuka hiyo barabara ama wanataka kuvuka hiyo barabara. Lakini sasa wewe unapowatazama wale siafu na waonea huruma, unasema inabidi niongee nao kuwajulisha kwamba mbele kule wanapokwenda kuna hatari. Lakini unapoongea na hawa siafu, yani ule mvuke tu unaotoka kwenye mdomo wako unawapeperusha, eh? Kwa sababu maneno yako na sauti yako ina nguvu kiasi kwamba siafu hawawezi kukuelewa wala hawawezi kukusikia, na kimsingi wala hawakuoni. Labda unapoongea wanasikia kama ngurumo fulani, kama wana uwezo wa kusikia. Nataka upate hiyo picha. Sasa unashangaa, nitawezaje kuwasaidia hawa siafu ili waweze kuepuka hii hatari ambayo wakivuka ninaamini watakufa kwa sababu barabara iko bize. Kwa hivyo unapoongea hawakuelewi. Sasa unachoweza kufanya kama unaweza sasa, hii ni inakupa mfano, ili hawa siafu wakuelewe, inabidi wewe ujishushe, kama ungeweza ujishushe na ujibadilishe, uchukue umbo la siafu. Yaani wewe ulivyo mkubwa, lakini ujishushe uwe kama siafu mmoja wao, na uanze kuongea lugha yao ili waweze kukuelewa. Tunaelewana? Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Mungu ni mkuu mno, na sisi kama wanadamu, Mungu akiongea kama Mungu tusingeweza kumwelewa. Ndio maana Biblia inasema hakuna aliyeweza kumwona Mungu akaishi, yaani Mungu na uwezo wake. That's how it is. Yani ndivyo ilivyo, ni mkuu mno. Kwa hivyo Mungu kujishusha na kuvaa mwili ambayo tunaita incarnation kwenye theolojia, kujishusha kwenye hiyo level ya kuwa mwanadamu ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuongea na sisi. Kuna vitu anataka aongee na sisi ili tuweze kumwelewa, na ndio maana kwenye Biblia tunaona haya yaliyoandikwa humu, tunasema ni neno la Mungu, lakini ni neno la Mungu kwa levo ya mwanadamu, ni neno la Mungu kwa levo ya siafu, ili siafu wamwelewe, kwa ule mfano nilioutumia. Kwa hivyo hili ni neno la Mungu, lakini Mungu ni mkuu kuliko hiki. Kwa hivyo haya ni yale ambayo ameyashusha kwenye levo yetu tuweze kumwelewa, anataka nini, anasema nini, Akitumia terminology zake za kiungu tunaweza tusielewe. Kwa hivyo anatumia hata maneno, terminologies za kibinadamu ili tuweze kumwelewa. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Na kwa wale ambao mmesoma theolojia na labda mtaenda kusoma theolojia, na kama wewe ni mtumishi wa Mungu bado hujaenda darasani, ninakupa changamoto, nenda chuo cha Biblia. Kuna mambo mengi utajifunza yatakusaidia katika kuyasoma maandiko, kuyaelewa na kuyatafsiri kwa usahihi. Sasa kwenye theolojia nilidokeza kwenye video ya kwanza, kuna kitu tunaita anthropomorphism. Anthropomorphism maana yake ni pale ambapo Mungu anatumia lugha ya wanadamu na vitendo vya kibinadamu na maneno ya kibinadamu ili kuweza kucommunicate, kuwasiliana na wanadamu waweze kumwelewa kwa level yao. Sasa kwenye anthropomorphism kuna mifano mingi. Kwenye anthropomorphism Mungu anajaribu kuleta ufahamu wa kiungu kwenye level ya wanadamu. Lakini Mungu kupitia anthropomorphism anataka kujenga mahusiano na wanadamu. Ni kama huyu mtu anayetembea anataka kuwasaidia siafu, lakini siafu hawamuelewi wala hawezi kurelate nao, kuwasiliana nao, kwa sababu yeye ni mkubwa mno, inabidi ashuke kwenye level yao, awasiliane nao, awe na mahusiano ili awaeleweshe kwamba hey, mbele kuna hatari. Lakini pia anthropomorphism inamsaidia Mungu in communication. It's a communication tool. Ni namna yake ya kuwasiliana na hawa viumbe ambao ni wadogo sisi wanadamu. Na hivyo katika anthropomorphism Mungu anaweza akatumia human emotions, yani zile hisia za kibinadamu. Kwa mfano hasira, anasema Mungu akawakwa na hasira. Hiyo ni human language kukuelezea hisia za Mungu. Ama upendo, Mungu akaupenda ulimwengu. That is anthropomorphism, yani kushow love, kuonyesha upendo ili sisi tuweze kuelewa kwamba Mungu anamaanisha kitu gani. Kwa mfano tunaweza kutumia human action kwamba Mungu akaona ama jicho la Mungu. Sio kwamba Mungu ana lijicho limoja likubwa. No, hiyo ni anthropomorphism, kutumia lugha ya kibinadamu kumwelezea Mungu kwamba Mungu anaona. Ama Mungu akazungumza, God spoke, ama Mungu akasema hiki na kile. Hiyo ni kwenye lugha ya kibinadamu. Mungu anajishusha kwenye lugha hiyo. Ama tunapozungumzia zile physical descriptions za Mungu kwamba mkono wa Mungu, Mungu akaunyosha mkono wake, haina maana kwamba Mungu ana limkono likubwa na liextend. No, anaongea kwa lugha ya kibinadamu ili kuelewa kwamba Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Oh, glory be to God. Kwa sababu mwisho wa siku Mungu yeye ni roho. God is spirit. Mungu ni roho. Lakini anatumia hii lugha ya kibinadamu ili aweze kueleweka. Sasa hata Yesu kwenye Utatu Mtakatifu, Mungu anapoitwa Mungu Baba, Mungu Mwana Roho ambaye ni Yesu Kristo na Mungu Roho Mtakatifu, tunaposema Mungu Baba, hiyo ni katika understanding, katika uelewa wa kibinadamu. Haina maana kwamba Mungu ana anatomy, ana jinsia ya kiume. No, Mungu ni roho. Lakini kwa nini tunasema Mungu Baba? Ni ile nafasi ya baba kwenye familia, kwenye familia yenye afya. Maana wababa wengine ni shida kidogo. Kwa hivyo tunaposema Mungu Baba kwamba yeye ni chanzo cha uhai, yeye ni chanzo cha utoaji. He is a giver. Yeye ndio mtoaji wa uhai. Yeye ndio anayekutana na mahitaji ya watoto wake. Kwamba tunaposema Mungu Baba ni katika level ya ufahamu wa kibinadamu. Hiyo ni anthropomorphism, okay? Tunaposema Mungu Mwana, yani Yesu Kristo, yeye ni mwana. Sasa kwenye culture ya Kiyahudi, Far East, lakini culture zote duniani, hata za Waafrika, kwamba tunaposema mwana, sasa mwana ni tofauti na mtoto. Mwana, son, Son, mwana ni tofauti na mtoto. Kwa mfano mimi ni mtoto wa mzee Nzogere, okay? Ni mtoto wa Nzogere, lakini mimi ni mwana wa Nzogere. What does it mean? Kwamba nilipokuwa katoto kadogo, eh? Nilipokuwa mdogo, mimi ni as a boy, kama mvulana, ni mtoto wa Nzogere, ananilisha, ninakaa nyumbani kwake, ananilipia ada, anawajibika na maisha yangu. Lakini ilipofika umri wa mimi kujisimamia na kujitegemea, umri fulani unafika kwamba ndio bado wewe ni mtoto wa Nzogere, lakini ni mwana, kwa sababu sasa mpo kwenye level sawa. Yani baba alivyo ndivyo alivyo. Nzogere ana mke, baba Nzogere, mzee wangu ana mke, na mimi Zakayo Nzogere nina mke. Baba ana watoto na mimi ambaye na mimi ni mtoto wake, na mimi na watoto. Kwa hivyo kwenye level ya mwana tunazungumzia swala la uhusiano wa huyu aliyekuwa mtoto lakini sasa ni mwana, kwamba tunapotumia lugha mwana kwamba kuna mahusiano ya kulingana. Sijui tunaelewana. Kwa hivyo tunaposema Mungu Baba, Mungu Mwana, yani Yesu Kristo mwana, haina maana kwamba yeye ni mtoto. Hapana, ni anajaribu kutumia lugha ya siafu ya wanadamu ili kuweza kuelezea kwamba Utatu Mtakatifu hakuna renki, kwamba they are co-eternal, they are co-equal, they are equal in glory. Wanalingana katika umilele, katika uungu, katika utukufu, lakini kuna tofauti katika utendaji. Unaona? Kwa hivyo tunaposema yeye ni mwana wa Mungu ni kutumia lugha ya kibinadamu kuelezea Mungu na Utatu Mtakatifu unavyotenda kazi. Sasa kwenye lugha ya Kiebrania mwana tunatumia neno huios. Huios maana yake ni mwana, lakini inazungumzia mahusiano zaidi ama ile nafasi positioning, nafasi ya heshima. Lakini tunapozungumzia mwana kwenye mila za Kiyahudi, lakini pia hata kwa Waafrika na mila zingine, mwana tunazungumzia kwamba ni level ya urithi, kwamba huyu anaweza akarithi na akacommand respect, akawa na heshima ile ile alionayo baba. Kwa hivyo kama baba ana biashara, ana run biashara, watoto wake ama mtoto wake anaweza aka step in, akaingia, akaiendeleza hiyo biashara kwa mamlaka yale yale, kwa maana huyu ni mwana. Kwa hivyo tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana ana level ile ile ya mamlaka kama Mungu Baba. Na ndio maana nilisema kwenye video iliyopita, moja ya accusation, moja ya mashtaka walioleta kuhusu Yesu na kusema asulubiwe ni kwa sababu alisema yeye ni mwana wa Mungu na akajilinganisha. Kwa hivyo wanasema yeye amejilinganisha na Mungu kwa sababu amesema yeye ni mwana wa Mungu, na ndivyo alivyo. Ni kweli yeye ni mwana wa Mungu, kwa hivyo ni Mungu. Kwa hivyo hiyo yote tunasema tunatumia anthropomorphism, lugha ya kibinadamu kuelezea uungu. Sijui tuko pamoja. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba Yesu Kristo ni mwana, tunazungumzia position of honor, nafasi yake ya heshima, tunazungumzia legal right and responsibility. Mwana anakuwa na haki ya kisheria na mamlaka kama alionayo baba ndiyo alionayo mwana, lakini huyu mwana anakuwa na ile representation na continuity kwamba anaweza akamwakilisha baba na anaweza akaendeleza alichokuwa nakifanya baba. Kwa hivyo ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Inaonyesha alivyo na mahusiano, eternal relationship, mahusiano ya kudumu na baba. Anaonyesha equality with the Father, kwamba analingana na baba.
Lakini pia inaonyesha kwamba he is a distinct person, kwamba Mungu ni mmoja, lakini Utatu Mtakatifu is distinct personalities. Ni kwa Kiswahili sijui tutawekaje, lakini ni utatu, ni watatu wa tofauti, lakini ni mmoja. Are we together? Ndio maana akasema hii sometimes it beats our logic, inazidi logia ya kibinadamu, lakini ni kwamba Mungu anajitahidi kujishusha kwenye level yetu ili tuweze kumwelewa, na anapozungumza, anapocommunicate na sisi tuweze kuelewa. Kwa hivyo jambo la msingi ambalo nataka tulipate siku ya leo kwenye video hii kwamba tunaposema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, usianze kuwaza kwamba ni mtoto, kwamba amezaliwa biologically, yani na Mungu. Kwa hivyo ukisema kama Mungu ni baba, kuna wengine sasa kwa logic ambayo wakitumia logic naweza kusema ya chini sana, ya mtu akianza kuwaza kwa mawazo ya chini, anaweza kusema Mungu anawezaje kuwa Mungu baba na Yesu akaitwa Mungu mwana, basi mke wake ni nani? You know, it's crazy. Kwa hivyo hiyo ni logic ya chini sana. Kwa hivyo tunapotumia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni katika hiyo tunaita anthropomorphism, kwamba anaelezea mahusiano yaliyopo kwenye Utatu Mtakatifu, is equality, ule ulinganifu katika Utatu Mtakatifu. Sijui tunaelewana. Sasa lakini Yesu kuzaliwa hapa duniani, hiyo sasa tunaita incarnation, kuvaa mwili. Hiyo ndio hiyo process, ni huo mchakato wa Mungu kujishusha kwenye hiyo level. Kumbuka mfano niliotoa wa kuwa siafu, ili aweze kueleweka na siafu. Ndio maana malaika anamtokea Mariamu katika Luka sura ya kwanza, anamwambia umepata neema, Bwana yu nawe, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utachukua mimba, utapata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Ataitwa mwana, son of God. Sijui tunaelewana. Kwa hivyo Mariamu alizaa mtoto huyu Yesu Kristo ambaye ni Mungu, ameamua kujishusha kwenye level ya mwanadamu ili kwamba aishi na sisi, atembee na sisi, ale tunavyokula, ili aweze kutupa ujumbe ambao akiutoa kama Mungu hatuwezi kuelewa, tusingeweza kuelewa. Sasa na huyu anajaribu kuongea na siafu ama sisimizi ambao hawasikii, hata akiongea inakuwa ni kelele kama radi. Lakini kwenye incarnation Yesu ambaye ni Mungu kuvaa mwili, akazaliwa kama mtoto mchanga, akakua. Lakini pamoja na haya yote, yeye ni mwana wa Mungu. Kwa Mariamu alikuwa ni mtoto wake, akamlea, akakua, lakini yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuelewe hilo jambo. Kwa hivyo tunapozungumzia Utatu Mtakatifu, Mungu ni mmoja katika huu utatu kulingana na neno lake. Amejifunua katika Utatu Mtakatifu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Na hizi lugha zinatumika kama lugha ambazo angalau wanadamu tutaweza kupata angalau clue, kidokezo kwamba Mungu ni nani. Lakini nataka nikwambie, tunamwabudu Mungu aliye mkuu mno. Akili zetu haziwezi kucomprehend, yani kumwelewa na kumchambua. Ni mkuu kuliko fahamu zetu. Mungu wa mbinguni atusaidie tuweze kumjua yeye zaidi na zaidi. Tunamwabudu Mungu mmoja aliye katika Utatu Mtakatifu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu akubariki.